Tanzania Music Awards Team A na ni gumzo kuu katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika media mbalimbali. Ni kutokana na jinsi ambavyo tuzo hizi zimekuwa za kipekee mwaka huu, kama unavyofahamu kwamba aliyekuwa msanii na ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Mwana FA ndio naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Na Mwana FA ni moja kati ya watu ambao wanaojua vizuri muziki wa Bongo Flava, so watu wengi wameamini na wanaamini kuwa ataweza kuiongoza vizuri BASATA na kushauriana nao ili waweze kulisimamia hili suala vizuri, swala la tuzo vizuri bila kuwa na upendeleo na kuwa na malalamiko kutoka katika upande wowote. Of course tuzo hizi zimekuwa gumzo kwa sababu wapo wasanii ambao wameonyesha hali ya kutoridhishwa na namna ambavyo BASATA wameweza kupangilia tuzo hizi na wameweza kuandaa tuzo hizi na nominations zilivyoweza kutolewa. Wapo wasanii ambao hawakubaliani kabisa na jinsi ambavyo BASATA wameweza kuandaa list ya wasanii wanaowania katika category tuzo katika categories mbalimbali. Wasanii walioweza kulalamika ni pamoja na Babalevo, Mbosso. Mbosso anadai kuwa EP yake ilikuwa kali sana, EP ya Khan ilikuwa kali sana, na hatimaye Mbosso anadai kuwa mwisho wa siku hiyo EP yake haijaonekana bado katika listi ya video bora ama muziki bora wa mwaka 2010, 2000, I mean 2022. Lakini yupo msanii mwingine anayefahamika kwa jina la Dully Sykes. Dully Sykes ni mkongwe sana katika game la muziki wa Bongo Flava, na yeye amedai kuwa tuzo hizi basi asingeweza kushiriki na asingependa ashiriki kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anasema kuwa anashindanishwa na wasanii wadogo sana ambao ni wadogo zake na pengine wengine ni watoto wake. So Dully Sykes anapendekeza atolewe katika tuzo hizi na asiwekwe katika kategori yoyote ile. Kwa upande mwingine, Babalevo naye amekuja na hoja zake binafsi, na Babalevo ni mtu ambaye anaongea kwa kutumia evidence na kwa kutumia reference. Of course Babalevo amedai kuwa katika nyimbo zote ama, I mean video zote ambazo zimefanya vizuri mwaka wa 2022 wapo madirekta ambao wameweza kudirect au kuongoza video hizo, I mean waongozaji bora wa video. Wimbo wa Tekero ambao ni wa Rayvanny na umeweza kuongozwa na director Mzava. Wimbo wa Deka ambao uliweza kuvuma zaidi ambao umetolewa na mwanamuziki anayefahamika kwa jina la Harmonize. Wimbo wa Deka umeweza kuongozwa na director Kenny. Mwambieni ya kwake Zuchu ambayo imeweza kuongozwa na director Hanscana. Pita Huku ya Dulla Makabila ambayo imeweza kuongozwa na director Majagi, na Dear X ya kwake Marioo ambayo imeweza kuongozwa na director Kenny. Babalevo anasema kuwa hawa madirekta hawamo katika listi ya madirekta wanaowania tuzo hizi, na hii inasikitisha kutokana na namna ambavyo Babalevo ameweza kusema kuwa madirekta hawa wameweza kutengeneza video hizi na ziliweza kuvuma zaidi na zilikuwa bora zaidi katika mwaka wa 2022, lakini kwa bahati mbaya na kinachosikitisha zaidi, madirekta hawa wote hawaonekani wakiwemo katika listi ile ya madirekta wanaowania waongozaji kategoria ya waongozaji bora wa video. Of course Babalevo kwa upande mmoja ama mwingine anayo points na anayo hoja ya kuisimamia, na hili linatakiwa liweze kuangaliwa na kila mtu na kila mdau wa muziki wa Bongo Flava ili basi maoni mbalimbali yaweze kupatikana na mitazamo mbalimbali iweze kupatikana na hatimaye suluhisho liweze kupatikana kuhusiana na jambo hili. Kwa upande wake Diamond Platnumz na yeye Amin hakuwepo na hakuweza kusema chochote kuhusiana na swala hili, lakini pia wapo wasanii wengi ambao pia wameweza kuhusishwa katika swala hili wakiwemo mtu mzima Sarafina ambaye pia ni video yake iliweza kufanya vizuri, lakini pia ambao hakuweza kuwa nominated katika tuzo hizi. Lakini of course mtu mwingine anajulikana kwa jina la Dully Sykes hakutaka na anasema kuwa hataki yeye awepo katika tuzo hizi na ingempendeza basi hataki kabisa aonekane katika tuzo hizi, na mwisho wa siku yeye ni mkubwa na watu ambao wanashindanishwa naye ni wadogo sana. So Dully Sykes anataka yeye asiweze kuhusishwa katika tuzo hizi, lakini hili swala inaonekana liko juu ya uwezo wake kutokana na namna ambavyo BASATA ni taasisi ambayo inaendesha shughuli zake kutokana na kuangalia taratibu na kufuata kanuni zote ambazo zinaweza zinaongozwa na taasisi hii. So kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Let me sign out.